Akili sina. Nawaambia, akili sina darasani. Yaani mwalimu unaweza mwalimu anakuja kukagua madaftari, anakuja kukagua. Akija kukagua afu mimi sijaandika wala nini, daftari lenyewe ninalo moja. Tunafikiri nitakaa darasani hapo anapiga bakola vibaya.
Hamna kitu hapo. Eh.
Ah, siwezi kuyasahau hilo.
Huo chimbo lilikuwa sana.
Sana tu. Alafu sasa hayo machimbo ambayo tulikuwa tunaenda kukaa, kuna sehemu kunaitwa Kimti Baridi, Mwembe Songo Sekondari. Hiyo Mwembe Songo Sekondari, watu huko Kimti Baridi wanavuta bange, tunakutana nao, afu uvute bange wala nini unabana. Ukisikia ulinzi shirikishi anakuja mnaanza kukimbizana. Na hizo situation ni ngumu sana. Yaani nikizikumbuka mwenyewe nabaki na furahi tu.
Eh.
Lakini sitamani wanangu au wadogo zangu au ndugu zangu kufanya vitu ambavyo kama mimi nimefanya hivyo vya kuchimba, vya kubana bana, sio vitu vizuri. Elimu ndio kila kitu katika maisha.
Kibwana asingekuwa mchezaji angekuwa mtu wa namna gani?
Ningekuwa mkulima baba, akili sina. Naajiriwa na nani? Acha mambo yako bwana.
Wewe ungekuwa na shamba sasa hivi Morogoro.
Angekuwa na mashamba kibao na angekuwa bosi hatari.
Mwanao gani ungemwajiri kama msingekuwa naniliwa wachezaji ungemwajiri tu.
Nkane ningeendesha trekta langu la mashambani. Ndio huyo, yani huyo mtu wa kwanza kumwajiri na muahidi nikiwa mbunge kule Morogoro vijijini kule. Nkane mtu wa kwanza kuwa msaidizi wangu.